Baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutamatika, bingwa kufahamika, huenda unajiuliza ni nani anastahili kupewa tuzo ya golikipa bora. Hii ni kutokana na ubora wa takwimu hasa kwa magolikipa wawili, kipa wa Young Africans ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Djigui Diarra kutoka nchini Mali na kipa wa Coastal Union Mangush Ley Matampi kutokea Kongo. Leo nitakupa majibu ya kiufundi. Nitakwambia ubora wa golikipa unapimwa kwa vitu gani. Kupitia vitu hivyo ni nani anastahili kuwa golikipa bora kati ya hawa? Kupongeze wewe uliamua kuwa sehemu ya familia hii ya mpira. Nikupongeze wewe uliyekwisha subscribe na kubofya alama ya kengele. Ni imani yangu kuwa chaneli hii inakupa ufundi wa kisoka, lakini pia niwashukuru sana wadhamini wangu Pellegrino Sanitarium Clinic. Hawa ndio wanaonipa nguvu ya kuendelea kukuletea uchambuzi wa kiufundi. Pellegrino Sanitarium Clinic ni mabingwa wa kutibu magonjwa sugu kwa kutumia dawa asilia. Kama unasumbuliwa na matatizo ya uzazi, shinikizo la damu, kisukari na magonjwa yote sugu, basi suluhisho lako ni Pellegrino Sanitarium Clinic. Gharama za matibabu yao ni ndogo, huku matibabu yao yakiwa ni ya uhakika. Pellegrino anatoa huduma Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania. Cha kufanya, wasiliana nao leo kwa namba hizi hapa chini. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Takwimu zinasemaje? Vipimo vya nani anafaa kuwa golikipa bora vimekuwa ni kinzani kutoka ligi moja na nyingine, kutoka chama kimoja cha mpira na kingine. Tanzania, kigezo kilichokuwa kinatumika ni idadi ya clean sheets, kwa maana golikipa husika hajaruhusu nyavu zake kutikiswa mara ngapi. Kwa kutumia kigezo hiki, mara nyingi timu iliyobeba ubingwa ndio hutoa golikipa bora. Lakini pia lazima nikiri kuwa kigezo cha clean sheets kina udhaifu mwingi, hivyo hakipaswi kutumika kama kigezo cha kujua uwezo wa golikipa. Kwa nini? Hii ni kwa sababu clean sheets ni zao la timu nzima. Timu ikiwa na safu nzuri ya ulinzi, maana yake golikipa wake hawezi kufikiwa kirahisi, hawezi kufikiwa mara kwa mara, hivyo hutoa uwezekano mkubwa wa kuwa na clean sheets nyingi. Kiufupi nataka kusemaje? Sifa ya clean sheets sio sifa ya golikipa, ni sifa ya kwanza kwa walinzi. Kwenye mechi 21 Djigui Diarra ameondoka na clean sheets 14, mechi 7 ameruhusu kufungwa. Ley Matampi kwenye mechi 24 ameondoka na clean sheets 15, maana yake mechi 9 ameruhusu nyavu zake kutikiswa. Hata hivyo, ukiamua utumie kigezo cha clean sheets pekee, basi Diarra atakuwa bora zaidi ya Ley Matampi. Kwa nini? Piga hesabu ndogo. Kama kwenye mechi 24 za Matampi ameondoka na clean sheets 15, je, kwenye mechi 21 za Diarra Matampi angeondoka na clean sheets ngapi? Jibu ni 13. Diarra ana clean sheets 14, maana yake kitakwimu yuko vizuri kwa kutazama uwiano wa idadi ya mechi na clean sheets alizozipata. Narudia tena, clean sheets sio kigezo cha kiufundi cha kujua ubora wa golikipa, hivyo hatupaswi kukizingatia. Uokoaji wa mashuti, saves. Hiki ndicho kigezo cha kwanza cha kujua uwezo halisi wa golikipa. Jukumu mama la golikipa yeyote yule ni kuzuia nyavu zake kutikiswa. Ili kufanikisha hilo, golikipa anapaswa kuokoa michomo ya wapinzani. Uwezo wake wa kuokoa ndio kipimo halisi cha ubora wake. Kwa msaada wa LiveBall, twende nikuonyeshe takwimu za Djigui Diarra na Ley Matampi, kisha nikupe jibu ni nani golikipa bora. LiveBall ni application ya kitakwimu inayopatikana App Store na Google Play Store ambayo imejikita Ligi Kuu Tanzania Bara. Kupitia LiveBall utapata takwimu zote muhimu. Idownload leo upate takwimu za timu yako na ligi kuu kwa ujumla wake. Twende tuanze na Matampi. Je, LiveBall wanasemaje? Matampi ndani ya Coastal Union amecheza mechi 24 kwa dakika 2160. Katika dakika hizo zote golini kwake imepigwa mashuti 217. Yaliyolenga lango ni mashuti 86. Matampi ameokoa mashuti 75, sawa na asilimia 86. Maana yake Matampi amefungwa goli 11. Kwa upande wake Djigui Diarra yeye ametumika kwenye mechi 21 kwa dakika 1845. Katika dakika hizo zote golini kwake kumepigwa mashuti 131. Yaliyolenga lango ni mashuti 45. Diarra ameokoa mashuti 36, sawa na asilimia 80. Maana yake Diarra amefungwa goli 9 pekee. Je, Hapa nani golikipa bora? Tazama asilimia za uokoaji. Matampi ana asilimia 86, Diarra ana asilimia 80. Hii haijalishi idadi ya mechi au dakika alizocheza golikipa. Reti ya uokoaji wa mashuti langoni inambeba zaidi Matampi kuliko Djigui Diarra. Lakini hapa napo kuna changamoto moja. Asilimia pekee au idadi ya saves hazitoshi kuonyesha uwezo halisi wa golikipa. Isipokuwa lazima kuwe na vipimo ambavyo kitaalamu huitwa PSXG. Post shot expected goal, PSXG. Katika mechi ya fainali UEFA Champions League, Real Madrid dhidi ya Borussia Dortmund, ukitazama takwimu kuna kitu kinaitwa expected goals, XG. Hivi ni vipimo vya kitakwimu ambavyo hutoa tathmini ya ubora wa mashuti au nafasi zilizotengenezwa ili kuzaa goli. Kwenye mpira sio kila nafasi au shuti ni sawa. Kuna mashuti mengine yana uwezekano mkubwa wa kuzaa goli na kuna mengine hayana nafasi nzuri ya kuzaa goli. Kwa mfano, mshambuliaji akiwa kwenye box la sita peke yake na golikipa na nafasi kubwa ya kufunga kuliko yule aliye nje ya boksi. Maana yake expected goal kwa aliye karibu na lango bila ukinzani inakuwa ni kubwa kuliko aliye nje ya boksi. Je, expected goal inafanyaje kazi? Kila shuti limepewa thamani ya kipimo cha kuzaa goli kwa 0.00 hadi 1.00. Ukiona shuti lina expected goal ya 0.01, maana yake kwenye mashuti 100 ya aina hiyo limefungwa goli moja pekee. Hii inatoa tafsiri kuwa shuti hilo lina nafasi finyu ya kupata goli. Kwa mfano, ni pigo la penalty ambalo kitaalamu lina expected goal ya 0.76. Maana yake kwenye penalty 100, penalty 76 zilifungwa. Maana yake mfungaji ana asilimia 76 za kufunga, na hii ni kutokana na ukubwa wa nafasi wa tukio lenyewe, yaani kipa dhidi ya mpigaji. Kwa upande wa golikipa, kipimo kinachotumika ni post shot expected goal, kwa maana ya uwezo wa golikipa kuokoa mashuti yenye thamani fulani za kuzaa goli. Kwa mfano, golikipa akiokoa penalty yenye expected goal ya 0.76 ni sawa na kusema kama ni mtihani basi atakuwa amepata alama 76. Ukitaka kujua uhalisia wa ubora wa Matampi au Djigui Diarra kitakwimu, basi unatakiwa kupima saves zao kwa kutumia mzani wa post shot expected goal. Usikute Djigui Diarra kwenye saves 36 alizookoa, nyingi zina goal expected ratio kubwa zaidi, yaani ameokoa nafasi nyingi za wazi, hivyo akawa na alama nyingi za PSXG kuliko Matampi mwenye saves 76. Najua kwa Tanzania kipimo hiki bado, lakini kwa kuwa ligi yetu inakuwa kwa kasi kubwa, basi bodi ya ligi ifanye mpango wa kuainisha vigezo vya tuzo ya golikipa bora kama ambavyo wamefanya kwa mfungaji bora, na napendekeza kigezo cha expected goal kikolezwe zaidi. Je, kuna vigezo vingine? Yes, kufanya saves pekee kusipime ubora wa golikipa katika ulinganisho, isipokuwa lazima kuwe na vigezo ambatani ambavyo kwa pamoja ndivyo vitoe majibu ya nani ni bora zaidi ya mwingine. Moja kati ya vigezo hivyo ni umuhimu wa mchezaji kiufundi. Hapa kuna maswali kadhaa unatakiwa kujiuliza. Mchezaji huyo ni kwa jinsi gani ni muhimili wa timu kiufundi? Golikipa kama Djigui Diarra, wote tunajua kama falsafa ya timu inaanzia kwa Diarra. Pasi nyingi, umiliki wa mpira husapotiwa kwa ukaribu na Djigui Diarra ambaye anaonekana kuwa muhimili awapo uwanjani. Ladha ya soka safi la Yanga huanzia kwa Diarra. Lakini pili, tazama nidhamu ya mchezaji. Je, kati ya magolikipa wote ni nani amefanya madhambi mengi zaidi na hata kupewa onyo la kadi? Ukitazama takwimu utaona Djigui Diarra ana kadi za njano mbili sawa kabisa na Ley Matampi. Wote hawana nyekundu. Lakini tatu, tazama intelijensia ya mchezaji. Golikipa ndiye mchezaji anayeona uwanja katika mapana yake halisia. Golikipa ana kazi ya ziada kuhakikisha timu yake inakuwa bora. Safu yake ya ulinzi haifanyi makosa ambayo yatamfanya afikike kirahisi. Golikipa mzuri ni kama mwalimu uwanjani, ni mkali linapotokea kosa, anapenda kuelekeza na hutoa fea pale panapohitajika amani. Diarra ni golikipa wa kisasa zaidi ya Ley Matampi. Je, hitimisho langu ni lipi?
Kwa takwimu, Ley Matampi yuko juu, lakini kiufundi Djigui Diarra ndiye golikipa bora kwa msimu 2023/24.